Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Naam, uhali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu kwenye kipindi chako pendwa, nacho ni kipindi cha Wekeza Tanzania cha TBC1. Nikuletea Wekeza Tanzania nikiwa napewa jeuri vilivyo na benki yako ya kizalendo ya Azania Bank ambayo inatuwezesha kufika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuonesha shughuli za uwekezaji ambazo zinaendelea, lakini Azania Bank ikiwa kama ni benki muhimu kwa wewe ambaye ni mwekezaji kupata mtaji wa kuwekeza. Mimi ni Vumilia Mwasha nikiwa na mwongozaji wangu Neligwa Muggitu. Tunakukaribisha sana makao makuu ya nchi Dodoma. Karibu eneo la viwanda Nala, ambapo hapa hii leo mtazamaji wa TBC1 nataka ushuhudie kile kiwanda kikubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki cha kuzalisha mbolea cha ITRACOM Fertilizers Limited. Kinaendelea vipi? Kiwanda ambacho kinatarajiwa kuja kuondoa tatizo la mbolea hapa nchini na kutusaidia mtazamaji, zile milioni zaidi ya 400 dola za Kimarekani ambazo tunatumia kununulia mbolea kutoka nje ya nchi zibaki hapa nchini, lakini kinachokuja kuongeza ajira hapa nchini, lakini pia kiwanda ambacho kinakuwa kama lango la kuuza bidhaa za Tanzania nje ya nchi. Karibu sana mtazamaji uweze kushuhudia kiwanda hiki ambacho ujenzi wake bado unaendelea, lakini baadhi ya maeneo uzalishaji umeshaanza kuonekana, na kama ilivyo ada kwenye Wekeza Tanzania tuna mwenyeji, na mwenyeji wetu ni mkurugenzi mtendaji wa kiwanda hiki ambaye tutazungumza kwa kifupi, alafu pia tutaelekea eneo moja baada ya lingine ili uweze kushuhudia ukubwa wa kiwanda hiki. Tayari niko na mkurugenzi mtendaji wa ITRACOM Fertilizers Limited ambaye ni Nduwimana Nazar. Mkurugenzi Nazar, hiyo nimeitamka vizuri?
Umeweza sana.
Nimeweza sana.
Umeweza sana.
Sawa sawa. Tumefurahi sana tumefika katika kiwanda hiki ambacho ni mkombozi wa uzalishaji wa mbolea hapa nchini. Mnaendeleaje kwanza?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kila kitu ni bam bam.
Kila kitu bam bam.
Haya.
Ni kweli kwamba mpaka mwezi wa 9 mwaka huu 2023 planti zote 5 mtakuwa mmeshamaliza?
Inshallah. Tuna hiyo imani kwa sababu nguvu tunazo. Mradi tayari umeshapangwa. Kwa hiyo kila kitu kiko tayari kuweza kumaliza mwezi wa 9. Ujenzi umeanza rasmi tarehe ya kwanza mwezi Julai 2021. Kwa hiyo kuanzia wakati huo ukihesabu ni miaka mingapi, mwenyewe najua kwenye mahesabu wewe ni mkali. Kwa hiyo ni muda kidogo tu ambao tumetumia kuweza kufika hii hatua ambayo tayari mnaweza kuiona kushuhudia hapa. Kwa hiyo tumejaribu kwenda kasi kwa sababu najua hata Mheshimiwa Rais anasema kazi iendelee. Kwa hiyo huwezi kuendelea kazi bado unalala. Kwa hiyo ilibidi tuamke tufanye kazi usiku na mchana. Ni kweli ndoto yetu ni kubwa ya kuweza kuweka viwanda ambavyo vitazalisha tani milioni 1. Lakini pia kuna kiwanda cha chokaa ambacho kitakuwa kinazalisha tani 200,000. Kwa hiyo tumejipanga, mikakati iko tayari, kila kitu kiko tayari kuweza kutimiza ndoto yetu ya kuzindua rasmi hiki kiwanda ifikapo mwezi Septemba 2023.
Mlikuja kubadilisha plani ya uwekezaji, hata thamani ya uwekezaji ikaja kuongezeka. Thamani ya uwekezaji sasa hivi tunasema ni bilioni mangapi?
Sijui kama unakumbuka kwanza, ya kwanza ilikuwa ni ngapi?
Bilioni 180.
Aha, umepatia sasa.
Sasa hivi
Sasa hivi imefika mpaka bilioni kama 400. Milioni 400 ya dola.
Kutoka dola milioni 180.
Ndio. Kwa sababu wakati tunakuja lengo lilikuwa ni kuweka kiwanda kitakachozalisha tani 600,000 peke yake. Lakini baada ya kuona jinsi mazingira Mheshimiwa Rais ameyaweka vizuri na wawekezaji, tukaona kwamba ni maeneo mazuri, kuna miundombinu, kuna kila kitu cha kutosha. Tukaona ni vizuri sana baada ya kufikiria hii tani 600,000 twende mpaka tani milioni 1, milioni 1 na mbili, milioni 1,200,000. Kwa hiyo ndio maana tumetoka kwenye huu uwezo wa Milioni 180, tukaongeza hizo milioni 120, hivyo kwenda kwenye milioni 400 ya dola.
Dola za Kimarekani, mtazamaji wa Wekeza Tanzania tunazungumzia. Mbali ya hivyo, ina maana na ajira kwa Watanzania zitaongezeka. Zitakuwa ngapi mpaka ngapi sasa?
Sio rahisi kutaja moja kwa moja kwamba itakuwa ni hii hapa. Lakini mwanzo kabisa ilikuwa ni ajira, ilikuwa ni direct jobs ilikuwa ni 3,000. Kwa hiyo zinaweza kwenda mpaka 4,000, 4,000 na kitu.
Hii plant namba 1 ambayo tayari imeshaanza uzalishaji inaendelea vipi?
Inaendelea vizuri sana. Na hiki kiwanda cha kwanza kina uwezo wa kuzalisha tani 200,000 kwa mwaka. Na kwa taarifa yako tumeanza uzalishaji mwisho wa mwaka 2022. Na hivi sasa ni kama miezi mitatu. Tunazo takriban tani karibia 10,000. Na hapo ni mwanzo mwanzo, unaona tu bado ni mwanzo mwanzo. Kwa hiyo laini ya kwanza 200,000, laini ya pili 200,000. Kwa hiyo zile tano zitakuja ni milioni. Kwa hiyo uzalishaji tayari umeshaanza na mbolea tayari zimeshawafikia wakulima. Tunapigiwa simu kila siku na taarifa ni nzuri kwamba matokeo ni mazuri na tuna imani hii mbolea itakuwa mkombozi.
Hebu tuzungumze kama kuna changamoto zozote mamlaka husika zisikie, au kama kuna mafanikio yoyote cha mamlaka husika zisikie kabla hatujaenda site.
Hiki kipindi mngekileta kama miaka miwili iliyopita au mwaka moja na nusu, ningechukua fursa ya kuzungumzia changamoto. Lakini kwa sasa sidhani kama nitazungumzia changamoto, bali nitazungumzia faida ambazo tumeshazipata mpaka zikasababisha sisi tuweze kwenda kwa spidi hiyo. Ni kweli wakati tunakuja kulikuwa na shida ya barabara, kulikuwa na shida ya umeme, kulikuwa na shida ya maji. Hizo ni sehemu ya changamoto ambazo tayari zimeshatatuliwa. Wakati tu wamesikia kama mradi unakuja, waliona hili ni jambo ambalo sio la kuweza kupoteza muda nao. Kwa hiyo wakaweka miundombinu ya kutosha, na nitoe wito kwa Watanzania kwamba hizi mbolea hazitawaangusha. Waanze kuzitumia. Waliotumia tayari wameshaona tofauti, na wengine sasa ambao wataweza kufuatilia hiki kipindi na wahamasishe na waite kutumia hizi mbolea.
Kwa hiyo mkurugenzi, kwanza unatuhakikishia kwamba Septemba kiwanda kitafunguliwa rasmi na planti zote tano zitafanya kazi. Lakini unatuhakikisha kwamba ifikapo 2030 hatutaagiza mbolea tena kutoka nje ya nchi kwa sababu tutakuwa tumejitosheleza kutoka kwako.
Mbona umepeleka mbali mpaka 2030?
Ndio malengo yetu yaliyopo.
Tuombe Mungu tufike hapo kabla ya 2030. Na inawezekana. Nguvu zipo, nia ipo, na uongozi upo, serikali ipo, kwa hiyo na uwekezaji upo, tutafanya na tutatoboa kabisa.
Na uwekezaji umefanya. Sasa nashukuru sana mkurugenzi kwa ukaribisho.
Asante, nakushukuru sana. Karibu sana.
Asante sana. Asante. Kama unavyoona mtazamaji wa Wekeza Tanzania, bendera iliyoko hapa ni bendera ya Tanzania na bendera ya Afrika Mashariki. Mwekezaji wa kiwanda hiki ni Mwafrika Mashariki mwenzetu kutoka nchini Burundi. Karibu ushuhudie hatua moja baada ya nyingine. Na hivi sasa niko na mhandisi Peter Buchuma ambaye atatupitisha sasa hatua moja baada ya nyingine katika uzalishaji huu unaofanywa katika planti namba 1. Mhandisi Peter, tumefurahi sana kuwa nayo kwenye Wekeza Tanzania.
Nami pia nimefurahi kuwaona mkifika kiwandani kwetu hapa. Tunashukuru kwa sababu ni moja ya juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kualika wawekezaji kuja kuwekeza nchini Tanzania, na hii ni moja katika juhudi zake anazozifanya. Nasi tunafurahia kwamba mnatambua uwepo wa wawekezaji.
Miongoni mwa sifa mwa kiwanda hiki kikubwa Afrika Mashariki ni kwamba hata teknolojia yake ni ya kisasa zaidi.
Ndio. Ndio.
Uzalishaji na teknolojia hiyo ikoje?
Teknolojia ya uzalishaji hapa tunazalisha mbolea ambazo zinaangalia kwanza ardhi yetu. Tunafanya kwanza tafiti juu ya ardhi, ardhi ina nini na tuzalishe mbolea aina gani kutokana na ardhi tulionayo. Na ndio maana mbolea zetu ni mbolea ambazo zinaleta afya kwenye ardhi, haziharibu ardhi. Hivyo ndio maana teknolojia tulionayo ni teknolojia ya kisasa ambayo hususan imebezi ndani ya bara letu la Afrika na nchi zetu kwa teknolojia ambayo tunaita teknolojia rafiki kwa ardhi yetu. Hivyo tunazalisha mbolea ambazo zinaendana na udongo tulionao. Sasa hivi tunazalisha mbolea inaitwa Otesha, na hiyo Otesha tunafanya kwanza utafiti wa ardhi, na kwa sababu ya ardhi yetu wakati mwingine ina asidi, tunajaribu kutengeneza mbolea ambayo ina uwezo wa kuneutralize ile asidi ili kuleta virutubisho maalum katika mimea kwenye ardhi yetu nchini Tanzania. Ukiingia kwenye stage ya kwanza unafika mahala ambapo tunaita ni eneo la kupokelea malighafi. Ile eneo la kupokelea malighafi, malighafi zinapoingia zinaingizwa kwenye stock, zile malighafi zinazotumika katika uzalishaji wa mbolea.
Halafu kisha tunaingia kwenye eneo la uundaji. Eneo la uundaji tuna mizani minane. Ile mizani ina sensa zinazoweza kuruhusu kiasi ambacho kinatakiwa cha malighafi kulingana na formula tunayozalisha kutokana na mbolea ambayo tunaizalisha kwa wakati huo.
Mpo more digitalized, mfumo mzima ni kwenye kompyuta, alafu tunakuja kuona product ikitoka.
Mifumo tunasema mifumo ya kisasa, tunajua kwa mfano hizo drum zile zinazokausha mbolea, zinazotengeneza granula zile punje ni mechanical, lakini zinakuwa controlled automatically katika mfumo wa kisasa electronic.
Hii plant yako inafanya kazi 24/7?
Plant hii inafanya kazi masaa 24. Na kwa sababu ni line ya kwanza ambayo tumeanza, kama mlivyosikia, tuna line tano. Hizo line tano tayari, line ya kwanza inafanya kazi, line ya pili tunafanya installation ya vifaa tayari, installation inaendelea, na line hii inafanya kazi masaa 24 ili kuzalisha mbolea ya kutosha, na ina uwezo wa kufanya kazi masaa 24 na tunafanya kazi masaa 24.
Mhandisi, najua katika watu ambao wameajiriwa kwenye kiwanda hiki 80% ni Watanzania.
Ndio.
Na miongoni mwa faida kubwa ya uwekezaji wa kisasa kama huu ni kwa ajili ya watu wetu wapate uelewa wa teknolojia mpya hizi za viwanda.
Ndio.
Ningependa sana katika hizi process zako kufahamu, je, vijana wetu wa Kitanzania kwa kiasi gani ndio wanaendesha hii mitambo?
Mimi kama Mtanzania na kama mhusika katika kiwanda hiki naona kabisa kuna juhudi zinazofanyika za vijana wetu kujua jinsi ya kuendesha hizi teknolojia na jinsi ya kuendesha mitambo hii, kwa sababu ni moja katika sera za uwekezaji. Mwekezaji inabidi wafundishe wazawa ili wabaki wanaendesha kiwanda. Anashukuru Mungu kwamba ninawaona vijana wanafundishwa na wanauelewa na wanafundishika, na tunaamini Mungu kwamba katika siku zijazo, siku za usoni, kiwanda hiki kitakuwa kinaraniwa, kinaendeshwa na wazawa, kwa sababu kwa kweli hawa ndugu waliokuja kuwekeza wanatupa ujuzi ambao unatakiwa mtu kujua kitu gani kinachoendelea kiwandani, na hakuna siri zinazofichwa kwamba mtu unaweza kufichwa chochote ili usijue kitu fulani. Vitu viko wazi, tunaambiwa kwa uwazi na tunaelekezwa kwa uwazi.
Tunashukuru sana Mhandisi Peter, lakini hebu sasa tumalizie process nzima mpaka tunapokuja kupata hizi mbolea ambazo zinaitwa Foma.
Tukishamaliza uundaji, na kama nilivyoweza, kama kwenye uundaji tunatakiwa zile malighafi ziwe katika mfumo wa poda wa unga kabisa ambao umesagwa, zinaenda kwenye mashine inaitwa granulator. Ile mashine ni rotary drum inayozunguka na lengo ni kutengeneza zile granula, zile punje. Sasa kutengeneza zile punje tunatumia maji na steam, maji na mvuke. Sasa kiwango cha maji na mvuke kinakuwa regulated au kinapunguzwa au kuongezwa na operator, yule mwendeshaji wa ile mashine inaitwa granulator. Halafu baada ya kutengeneza zile granulas zinakuwa na maji, zinatakiwa kukaushwa, inabidi ziende kwenye mfumo mwingine wa ukaushaji. Kwa mfumo wa ukaushaji kuna drums zinaitwa dryer. Zile dryer zenyewe zina mfumo ambao kuna feni, ile feni inazalisha joto ambalo linatoka kwenye stove, yale majiko ambayo yanazalisha moto, na ile joto linakuwa linaenda sawa sawa na uelekeo wa zile punje ambazo zimetengenezwa kwenye granulator, halafu zinakaushwa. Lengo ni kuondoa yale maji. Halafu zikishatoka kwenye dryer, kwenye hiyo mashine ya kukausha, inabidi ziingie kwenye mashine nyingine ya kupoza ili tuzilete kwenye mfumo wa joto la kawaida, tupate punje ambazo zinatakiwa. Zikishatoka kwenye mfumo huo zinaenda kwenye mfumo wa chekecheo, tunaisema screen, wa screening, kwa sababu mbolea tunayoitaka punje zile zinatakiwa ziwe na ukubwa wa diameter wa kipenyo cha milimita 2 mpaka milimita 5. Kwa ile screen inachokifanya inatoa zile oversize, zile ambazo zimezidi kiwango ambacho kinatakiwa, zinakuwa recycled, zinarudishwa kwenye mfumo, halafu na zile undersize ambazo zitakiwi zinarudishwa kwenye mfumo pia. Zinarudishwa kwenye mfumo kwa maana kwamba kuna mashine inaitwa crusher, zinarudishwa kwenye mfumo, zinakwenda kusagwa tena ili ziungane na malighafi inayotoka kwenye uundaji, halafu zinaenda kwenye granulation, zinatengenezwa tena zile granules, zinapitia mfumo huo huo pia, halafu zile ambazo zinatakiwa ndio zinazoenda kwenye packaging, mahala ambapo tunaweza tukaipata ile mbolea ambayo inatakiwa, zinatiwa kwenye mifuko, zinatiwa kwenye mifuko tayari kwa kuuzwa. Huo ndio mfumo mzima unavyofanya kazi. Pia kuna kitu kingine, kwa sababu pia tunatumia samadi kama malighafi, Tuna mtambo mwingine unaozalisha samadi, sio kuzalisha samadi, unaochakata samadi, kwa sababu samadi tunaipata kwa wakulima na wafugaji. Ile samadi inapokuja inakuja na vitu mbalimbali, inaweza ikawa na chupa, inaweza ikawa na mawe, inaweza ikawa na plastiki, kwa inabidi ziondolewe. Tunafanya process inayoitwa sorting. Ile sorting inafanyika kwa mikono, maana yake ni kuondoa vile vitu ambavyo havitakiwi, ambavyo hatuvitaki kwenye ile samadi kama chupa na plastiki. Vikishatolewa vile vitu, inabidi ile samadi iwe katika mfumo ambao tunasema full fermented. Sasa kufikia kwenye ile mfumo, kuna wakati samadi inafika hapa haijawa fermented, inabidi ile samadi sasa tunatumia mashine ya compost machine, turning compost machine, ili kufacilitate ile fermentation. Ikishakuwa fermented sasa inakuwa tayari katika kuchakatwa. Ikishapelekwa kuchakatwa inapitia kwenye mfumo wa kukaushwa kwanza. Lazima ikaushwe. Ikishakaushwa kuondoa yale maji maji. Ikishakaushwa tunapitia pia kwenye mfumo mwingine unaitwa mesh screen, ili kuondoa vile vipande ambavyo havitakiwi vya plastiki na mawe viondoshwe mle kabla haijaenda kwenye mashine ya kusaga, kwa sababu nataka iwe katika mfumo wa unga kabisa. Ikishafika kwenye mashine ya kusaga inaitwa Raymond Mill, inaisagi na kuwa powder. Tutakuwa tumepata product ambayo inatakiwa kuja kwenye uundaji kama malighafi ya samadi.
Asante sana Mhandisi Peter.
Yeah.
Wakati mwingine nilikuwa ninacheka kwa sababu najua sisi ambao tumekimbia chemistry kidogo baadhi ya maelezo yanatupa shida, lakini wale ambao ni wataalamu ndio nafasi pia ya kuelewa tunaposema ukubwa wa teknolojia kwenye kiwanda hiki tunamaanisha kitu gani, tukiwa tunawezeshwa vilivyo na benki yako ya kizalendo ambayo ni AZANIA BANK.
Ndio.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, tukiwa tunawezeshwa vilivyo na benki yako ya kizalendo ambayo ni AZANIA BANK, bado tunakutembeza katika kiwanda kikubwa zaidi ya Afrika Mashariki cha uzalishaji wa mbolea ITRACOM Fertilizers Limited. Na tu baada ya kushuhudia kiwanda kizima ambao ni planti namba 1 tu katika planti 5 ambazo zinajengwa katika kiwanda hiki ili waweze kuzalisha mbolea tani milioni 1 kwa mwaka. Na Mhandisi Peter ametupitisha vizuri. Hivi sasa nipo na mkurugenzi wa maendeleo ya biashara na masoko Dr. Kenneth Masuki ambaye yeye ni daktari wa masuala ya kilimo. Kabla hatujaenda kwenye godauni lake, twende kwanza kwenye upande wa maabara ambapo katika kiwanda hiki pia tuna maabara kubwa. Dokta, habari za wakati huu?
Salama kabisa, Vumilia.
Kabla hatujaenda kwenye mambo yako ya masoko, ningependa sana kwa udaktari wako wa kilimo tueleweshe vizuri kuhusu maabara hii, lakini ni kwa udongo tu au ni kwa ajili ya kupima tu hiyo mbolea ambayo mnazalisha?
Sasa kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kule production na hapa kwenye maabara. Kwa sababu tunazalisha bidhaa ambayo inatakiwa ende kwa wateja, kwa hiyo lazima ule ubora wake uweze kudhibitiwa kila baada ya muda kuhakikisha kwamba jinsi mchakato wa uzalishaji unavyoendelea, ule ubora wa mbolea unakuwa ule ule. Kwa hiyo ndio maana mwekezaji ameweka maabara hii hapa ambayo kazi yake kubwa ni kila baada ya muda kuna samples au sampuli zinachukuliwa kule kiwandani kuletwa katika maabara kuangalia vigezo mbalimbali ambavyo vinaifanya mbolea iwe bora.
Miongoni mwa maelezo ya mhandisi ni kwamba katika kupima kwenu udongo, kila mbolea mtakaozalisha itategemea majibu ya udongo mtakaopata site.
Kwa kweli kutokana na mitambo tulionayo ni kwamba tuna uwezo wa kuzalisha mbolea kutokana na mahitaji ya mteja. Kwa mfano, mteja anapohitaji mbolea yenye virutubisho Kiasi fulani au kiwango fulani cha virutubisho. Tuna uwezo wa kufanya hivyo.
Kwa hiyo Dokta, moja kwa moja tukiingia hapa kwenye maabara yako.
Ya, hapa ndio maabara. Kwa sasa hivi inafanya kazi ya aina mbili. Kwanza ni kupokea zile malighafi. Sampuli zote zikija zinafikia hapa. Zikifikia hapa kuna mashine hizi. Hizi mashine zinatumika kuchanganya zile sample ziwe zimechanganyika vizuri. Kwa hiyo baada ya sampuli kutoka katika chumba hiki zinaingia katika hiki chumba cha pili. Hiki ni chumba cha kupima uzito. Hapa unapima uzito na kisha toka kwenye kupima uzito ndio inaendelea kwenye chumba kinachofuata ambapo ni mashine za kuandaa maji.
Baada ya hapo kunakofuata.
Sasa chumba hiki hapa ni chumba ambacho kiko mahususi kwa ajili ya kuandaa zile reagents.
Kwa hiyo baada ya hapo,
Baada ya kutoka kwenye chumba cha kutengeneza vile vimiminika vinavyotumika kwenye upembuzi, hapa ndio hatua ya kwanza ya upembuzi. Kwanza kabisa samples lazima zipitie hapa, waangalie pH. Kuna mashine ya kupima pH na nyingine ya kupima electrical conductivity, kwamba jinsi gani ina nani gani ambavyo vinasababisha inaweza ikapitisha umeme.
Baada ya kile chumba Dokta,
Baada ya chumba kile, hapa ni chumba kingine ambacho pia kuna baadhi ya upembuzi unafanyika hapa, lakini mwanzo kabisa hapa kuna hili kabati, tuseme ni kabati la moshi, linatumika kwa ajili ya kuandalia sample mbalimbali, pia na kuchanganya hizi asidi, kwa sababu asidi nyingine ukichanganya zinatoa moshi. Baada ya kutengeneza zile sample pale, ili kuweza kupima kwamba ni kiasi gani kipo, kuna ile reagents ambazo tuliona kule zimetengenezwa, wanazitumbukiza humo mpaka kuna rangi ambayo itabadilika. Kwa ile rangi ikibadilika, wanachukua vipimo, baadaye wakiingiza kwenye hesabu, wanajua kabisa kwamba ile kiasi cha kile kirutubisho kipo kiasi gani kwenye ile mbolea.
Na ndio faida nyingine ya Wekeza Tanzania, mtazamaji wa TBC1, tunapokuja kwenye maeneo mbalimbali ya uwekezaji tunapata elimu ya mambo kama haya. Hii ni Wekeza Tanzania. Sasa tunaenda kwa upande mwingine wa pili. Dokta, naona kumesheheni.
Sawa kabisa.
Hii ni planti namba 1 tu imeanza uzalishaji na kuna jaa namna hii.
Ndiyo.
Una magodauni mangapi ya kuhifadhi?
Kutokana na plani ilivyo ni kwamba kuna magodauni matatu ambayo yatakuwa yanaweka bidhaa ambazo zimeshakamilika. Katika store hii tunapokea mbolea zote ambazo zimeshazalishwa na tunazihifadhi hapa.
Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, kiwanda ni ITRACOM, lakini mbolea wanaozalisha inaitwa Fomi.
Ya, Fomi ni kama kifupi cha kuonyesha kwamba ni mbolea ya mseto wa chumvi chumvi pamoja na zile ambazo ni za asili au wanaita organomineral fertilizers. Kwa hiyo mkulima anapoanza kulima, wakati wa kupanda anatumia mbolea ile na baadaye anatumia mbolea hii kwa ajili ya kukuzia. Kwa hiyo katika godauni hili sasa hivi tuna mbolea takribani tani 7,700 na kitu hivi, ambayo ni mchanganyiko wa mbolea zote aina mbili, na hizi hapa tayari ziko tayari kwenda sokoni.
Sawa sawa.
Yupo msambazaji ambaye ana mkataba na kiwanda ambaye anachukua hizi mbolea anazipeleka kwa wakulima.
Sawa sawa, hapo hapo. Na tangu mwanzo kuzalisha hiyo mwezi wa 12 mwaka jana, mbolea mnazozalisha ziko nje ya zile za ruzuku au ni za ruzuku peke yake?
Mbolea zote ambazo tumezalisha ziko ndani ya mfumo wa ruzuku na tayari wakulima wameshazitumia. Ni zaidi ya tani 800 tayari zilishawafikia wakulima, na mbolea yetu imesambazwa katika mikoa mbalimbali, zaidi ya mikoa 17 mbolea hii imeshafika. Na tumepata pia taarifa nzuri tu, wakulima wamekuwa wanatupigia simu, wameona inafanya kazi. Hata leo hii nimepokea simu sasa hivi nilikuwa naongea, kuna mtu kutoka Njombe alikuwa anahitaji ili waweze kwenda kuifanyia majaribio kwenye zao la parachichi, kwa sababu hii mbolea yetu ina kiwango kikubwa cha samadi au mbolea asili. Hiki kiwanda ambacho kinafanya kazi sasa hivi kinahitaji samadi zaidi ya tani 150,000 kwa mwaka. Kwa hiyo utaona kwamba Ni samadi nyingi sana itahitajika tutakapokuwa na viwanda vyote vitano vinafanya kazi kwa wakati mmoja.
Fursa hiyo kwa wakulima pamoja na wafugaji. Mnauza kwa ruzuku tu sasa hivi kutokana na kwamba utoshelevu bado na kuzalisha ndio umeanza tu kwenye hicho kiwanda kimoja, lakini tunaona kuna mbolea nyingine soko Kenya kule zinapelekwa. Hili likoje kwa upande wa soko?
Kuna huo mchakato tayari walishaleta oda ambayo sasa hivi tunatengeneza oda kwa ajili ya kwenda kufanya majaribio ya awali ili waone kwamba inafanya kazi vipi kule Kenya, na baadaye sasa waweze kuweka oda kamili ambayo itakwenda kutusaidia pia kimasoko. Ujio wa mbolea hii kwanza unaleta mapinduzi katika sekta au katika tuseme sekta ya kilimo kwa katika upande wa matumizi ya mbolea. Tumekuwa tuna uzoefu wakulima wengi walikuwa wanakataa kutumia mbolea za viwandani wakisema kwamba mbolea zile zinaharibu mashamba yao. Kwanza kabisa mbolea hii kama ilivyo ni mchanganyiko wa mbolea za asili na mbolea zile za chumvi chumvi. Tunapozungumzia mbolea asili, kwa mfano tunaanza na ile fomi otesha. Fomi otesha yenyewe inatumika kwa ajili ya kupandia, na katika kupandia kirutubisho ambacho ni cha muhimu sana ni ile phosphate. Ile phosphate inasaidia mizizi kukua vizuri na kuweza kujiimarisha kwa ajili ya kuandaa ule mmea uweze kunyonya virutubisho katika udongo. Sasa mojawapo ya malighafi tunaitumia ni ule mwamba wa phosphate ambao unapatikana katika mkoa wa Manyara. Ule mwamba ni mwamba wa asili na pia wenyewe ni tuseme ni organic. Alafu tunatumia MOP, muriate of potash, alafu na pia tunatumia DAP na pia tunatumia chokaa. Chokaa ile ni miamba ambayo inapatikana hapa hapa nchini.
Nashukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, tukiwa katika godauni hili ambalo lina mbolea za foam kuzia, foam pandia ambayo ukienda pale kwenye mfuko wake imeandikwa Made in Tanzania, ikiwa imezalishwa katika kiwanda cha ITRACOM Fertilizers Limited kilichopo Nala, makao makuu ya nchi Dodoma, kiwanda kikubwa zaidi cha uzalishaji wa mbolea Afrika Mashariki. Na ni matumaini yangu umejionea, ambapo kwa mwaka Tanzania inahitaji mbolea tani 700,000, na kiwanda hiki kama ambavyo umesikia uwezo wake ni kuzalisha mbolea tani milioni 1 kwa mwaka. Kwa hiyo unaweza kuona kwa kiasi gani zile dola za Kimarekani milioni zaidi ya 400 zinatumika kununulia mbolea nje ya nchi, sasa zitarudi ndani ya nchi. Mimi ni Vumilia Mwasha, ambapo nilikuwa na mwongozaji wa kipindi cha Wekeza Tanzania wakati wote Neligwa Muggitu, ambapo leo ameniambia kwamba tangu tuanze kipindi cha Wekeza Tanzania, Neligwa Muggitu anasema hiki imekuwa ndio kiwanda kikubwa zaidi kuweza kufanya wewe ushuhudie kwa uzuri, mtazamaji wa Wekeza Tanzania, na ndio lengo la benki yako ya kizalendo ya Azania Bank kuhakikisha kwamba tunapita na tunafika maeneo mbalimbali ili wewe uweze kushuhudia uwekezaji ambao unafanyika hapa nchini pamoja na juhudi za serikali kuhakikisha kwamba inahamasisha uwekezaji. Mpaka wakati mwingine tuendelee kukutana site, na hii ni Wekeza Tanzania.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.